Uniambie wewe ulikuwa unaonaje, yani ulionaje, yani ulipataje mazingira, yani mazingira ulivyoondoka na ulivyorudi, yani kuna kitu fulani ulijifunza najua. Yani kuna kitu uliona kama kimebadilika, yani uliona sijui nikueleweshe vipi, yani sijui nilifanyaje hili swali langu ili unielewe. Yani ukitoka kule yani ukitoka zako sasa ma UK ndo unadondoka Afrika ile ta unaonaje, yani hali ya hewa, yani kila kitu.
Kila kitu bwana. Kwanza mimi nilipodondoka, cha kwanza kabisa yani, kwanza nilidondokea Zimbabwe, hilo la kwanza. Nafikiri kuondoka nimeondokea Oliver Tambo.
Okay.
Naona kwa sababu nilikuwa na wanangu Zimbabwe pale, nikaona da bwana, kuja South Africa lazima kwanza hii ni karibu yani. Kwa hiyo nikafanya mipango yangu nikafika Zimbabwe pale. Nikakutana na wanangu, nimekaa kama siku 5 fulani hivi Zimbabwe na washikaji, nikapiga piga content kadhaa pale. Baada hapo nikaingia South Africa.
Ndio.
Bwana, mimi nilipoingia South Africa kwanza cha kwanza yani kwamba au kwa tuzungumzia wakati naingia Afrika kwa mara ya kwanza, natoka Ulaya na kuja Afrika. Sasa niliposhuka ile Robert Mugabe Airport, yani kuna vumbi fulani alafu nikaona ai bwana, mbona kama huku kuchafu kuchafu fulani hivi, unajua ile. Alafu unaingia airport unakuta wale border control wale, unaona oh, mbona kama wachafu, yani unajua ile mazingira vipi, Yani mbona sielewi, yani unakuta watu wamevaa ovyo ovyo nini tofauti na huku, yani unakuta watu wako smart ile nini.
Mbona sielewi.
Nikaona okay poa, haina noma. Pale nika na nini fresh nikatoka. Natoka nje la sele Robert Mugabe ndo natoka nje yani unaona ni kweli hii kweli Afrika hii. Naanza kuona miti movement, kwa ile miti movement za watu, mara ukapita na pipi ukapita na nini, naona hii kweli ni kwa Afrika kwa sababu
Unaona ya.
huko hamna machinga, si huyu anauza pipi, huyu anauza maji, huyu anauza nini, mara mahindi ya kuchoma. Kweli kwanza kuona ile situation nikaona hapa kweli nimeingia Afrika hapa. Naona kwamba inabidi niwe mjanja yani hapa nimeingia Afrika hapa.
Bwana.
Kwa namshukuru Mungu niliingia fresh pale, kwa sababu nilichukua hoteli.
Okay.
Wale watu wa hoteli walikuja walinifuata pale, wakanifikisha hotelini kwangu, nika check in fresh. Baada hapo nikaenda kukutana na washikaji Road Port, unaona bwana. Nikakaa na washikaji, na siku hiyo nakumbuka kuna washikaji wakawa wametoka South Africa wa Bongo nao.
Ndio.
Kufika pale wamekwama. Unaona, tukaongea na washikaji tukawasaidia sehemu ya kulala nini. Baada hapo kesho yake tukafanya mpango wa tiketi kutoka pale kwenda Bongo. Unaona bwana.
Okay.
Kwa baada ya pale nikala good time na wana, nilikaa kama siku 5 fulani hivi. No, nikaingia South Africa. Kwa kitu ambacho nimekiona Zimbabwe, unajua Zimbabwe ni nchi fulani ambayo imechoka tofauti na South Africa. South Africa kwa vizuri. Kwa nitegemea labda utofauti ambao kitu ambacho nimekiona Zimbabwe sio tena nisije nikakiona South Africa.
Ndio.
Kwa akili yangu kwamba South Africa ambayo nimeiacha miaka hiyo, unaingia Pretoria pale pasafi garden nini, maji yanaruka, ushaona bwana. Lakini nakuja kuingia naona hii bwana. South Africa sasa hivi kuna mantilie bwana baba. Nikaona wewe mbona vitu vingi vimeenda faster, vimebadilika, yani mama ntilie, yani unajua ile afu yani watu wakula fulafu nini, unaona, nikaona okay poa. Hiyo yote kumbe ndo nimekuja kuchoka kwa ndugu zangu. Sababu nilipoingia Joburg, nikachukua hoteli mita fulani ya Orange Grove. Orange Grove mimi ndo maskani yangu ya kwanza kabisa wakati naingia kiwanja yani. Umeona ambayo kwa hiyo Joburg unajua ukipita Yeoville
Mimi napajua Orange Grove, nilienda nilifanya content pale, akaniambia, nikakutana na mdogo wako actually. Akaniambia huyu mdogo wake Aloni tuko naye hapo, akaniambia pale washikaji maskani, si kwenye matraki pale.
Matraki. Sasa pale mimi mwanangu pale mimi nina picha ambayo nayo hapa. Ndio nimeingia mimi pale Nyukama yani. Unaona Malindo iko maskani yangu ya kwanza pale.
Da, safi sana.
Sijakaa sana nikaa kama huko, unaona. Kwa mimi nikafika pale kwa wana nini, nakumbuka kwamba japokuwa nilikuwa niko Cape, lakini kuna muda nilikuwa unajua mishemishe zetu nilikuwa naenda pale na nikakaa na wana siku 3 nini.
Ndio.
Nikapita pale.
Okay.
Na kijoteli kiko nyuma pale Orange Grove ndo nilifikia pale. Bwana wanangu mko vipi fresh, nikapiga nao content, lakini nikaona da wewe mbona sasa hivi mazingira yamebadilika tofauti ile na zamani yani kumekuwa ovyo ovyo, unaona yani unajua yani kila kitu shagalabaga yani uelewe. Mbona mwanangu acha bichi gumu ile sasa hivi, nikamwambia wanangu bichi gumu. Kwa kwangu mimi nilikuwa naona kawaida kwa sababu si nimekuja kama nakuja kutembea, sija kutafuta maisha tena tofauti na nilivyokuwa nakuja zamani, ushaona bwana.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nawaambia tu ndugu zangu, ni pambaneni wote, tumetoka hapa hapa, ushaona. Ndio hivyo mwanangu, kitu gumu kwa nikiangalia mazingira pale nini, afu najua tena ndo nimetoka kiwanja kwa washikaji kwa sometime kwa wanangu tufanyeni hivi, kwa wanangu vidakula, wanangu hivi, wanangu hivi, kifika usiku chap bado hotelini kwangu na nani. Kwa hiyo nilipotoka pale nikaja nilikuja mpaka hivyo hivyo pale kuna kasino fulani hivi inaitwa nini, iko mita hivyo kali sana ile kasino mwanangu.
Mpya au ya zamani wanaitwa nini ile?
Inaitwa Park, alafu ina hoteli juu inaitwa Park nini?
Aha. Hiyo sijafika hiyo.
Iko hivyo. Hamna bonge kiingilio ni kama randi 150 hivi yani.
Okay. Basi hiyo itakuwa nzuri.
Ya, ilikuwa hiyo mwanangu noma, bonge moja la kasino, nikamwambia mwana nipeleke pale. Sasa kabla ya kunipeleka pale ndo nikapita pita hivyo ndo naangalia angalia wabongo hivi naona bwana, oh, angalia wabongo jinsi wanavyoishi na nini, nikaona ah, mbona South Africa imekuwa hivi mwanangu.
Au ulikuwa unapiga moja ulitembea tu moja moja au ulikuwa unazunguka na usafiri?
Niko na mwanangu mimi
Moja moja tu maskani nini?
Mimi nilikuwa tembea moja moja au unachukua zangu Uber. Joburg siendeshi Cape Town ndo sema ambapo mimi nilikuwa ndo naendesha hata niliporudi na usafiri wangu.
Ndio.
Unaona kwa pale moja moja Uber nini napita mitaa ya Ibro nini natembea. Kuna content fulani nimepita Ibro wapi wapi nime nani ushaona kama sana kwenye nani zangu.
Okay.
Sasa ndo pale nimekuja kukutana na Masela Mavi naona ai bwana ile Fox Street sijui wapi nikaenda mpaka Mayfair kote kuna bwana siku hizi hao madogo masela wengi yani kila mtu kachachuka mwanangu. Unaona hapana ile bichi sio Joburg sasa hivi haifai.
Madogo wengi sana sasa hivi wameingia.
Pale wameingia wengi sana afu wamechachuka vibaya yani. Baada pale nikala zangu tena moyo nikaingia zangu Kepu. Ndo nimefika Kepu sasa ndo maskani yangu ambayo nimezoea mwanangu, yani nimefika ile maskani ambayo ilikuwa inanipa mimi ugali. Na nikaona kweli bichi limebadilika sasa hivi.
Vitu vingi vimechange.
Na zamani. Vitu vingi vimechange. Sasa hivi mwanangu maskani ununua chakula unakula, mwenzako ana njaa unamkaushia pale.
Imeingia njaa yani kama vile.
Unaona? Yani imeingia njaa mwanangu. Yani bila done we uli. Wakati kitambo hicho ukienda maskani una hela unakula unashiba. Wewe utajua kulala tu yani. Lakini sasa hivi mtu ananunua chips zake anakula pale, mtu ana njaa na najua mwenyewe yani. Kaona da kweli bichi limekuwa gumu sasa hivi. Alafu vile vile nikakuta washikaji zangu ambao walikuwa njema, wengine nimekuta wamedondoka dondoka nini, maisha magumu, nikaona kweli bichi limebadilika hapa sio pa kukaa. Kwa hiyo of course maisha yamebadilika yani. Hata Na miliki maduka kwa nini?
Sio kama vile tulivyo.
Sio kama zamani eh.
Sasa tukirudi kwenye hii tukio ambalo linaendelea la wazawa kufukuza wageni, kabla wewe yani ulivyokuja sasa ulivyokuwa mazingira yale, je, ulipata sense yoyote kwamba okay sawa hapa bichi halifai, lakini ulihisi kwamba itakuwa so soon hao jamaa wataanzisha hii mgomo wa kufukuza wageni?
Kusema kweli kwamba kwa mimi upande wangu nilikuwa yani, unajua yale ya kufukuza wageni inatokea kila baada ya mwaka, yani ikipotea baada ya miaka miwili mitatu. Kuna xenophobia kama mbili zishanikuta wakati mimi niko pale. Ushaona kama mbili fulani hivi mimi zimenikuta niko pale, niko kiwanja yani, ushaona.
Ndio.
Alafu kuna muda umekaa kimya muda mrefu, ila isipokuwa najua kuna miezi yao wanakuwa na ile kamata kamata ile kuanzia mwezi wa 8 wa 9 hivi wa 10 10 fulani kuna kuwa wanakuwa na kamata kamata. Kwa hiyo yale ambayo imetokea sasa hivi yani mimi mwenyewe imenishtua, nikaona dai bwana kule watu wameamua. Na of course sometime ukienda ujue ukiangalia unakuta hawa wana haki ya kulalamika kutokana na wageni sio wenyewe the way tunavyoishi pale na maisha ambazo tunafanya, ushaona bwana, tofauti na zamani. Kwa hiyo sasa hivi wamekuwa kwa serious sana na safari hiyo wamekuwa na msisitizo kwa kweli yani.
Sawa sawa.
Kwa hiyo
Sasa kuna mtu
nilikuwa sitegemei kama kitakuja kitatokea.
Kuna mtu hapa ananiuliza, huyu anaitwa Matukio Online TV anauliza wale wanaomuita wale unaowaita Maselamavi wamemwambia Juma Aloni asikanyage tena kiwanjani. Hiyo kauli kama hiyo wewe unaizungumziaje, au inakupa hofu labda, au South Africa wewe una mpango tena wa kwenda au inakuwaje?
Mimi kauliwa, mimi hainipi hofu, mimi naingia muda wote kwa sababu wengi wanaongea hapo, wengi wako Joburg wapi ambao mimi wanijui wala sijawahi kukutana nao. Ushanielewa bwana. Kama wangeongea watu ambao mimi wananijua na watu ambao nishia kupiga nao dili, nishia kupiga nao mitikasi, bwana hapo usije. Sababu najua kitu gani ambacho kina hapo, ushaona. Lakini watu ambao mimi nilikuwa naishi nao wote niko nao vizuri, naongea nao na mpaka kuna wengine nanunulia mazaga na wapelekea, wananitumia hela. Bwana tunahitaji hadi fulani sijui na nini. Unaona bwana. Kwa hiyo swala lile la kutishiwa sina wasiwasi, pale naingia muda wote. Alafu kingine, yani mimi kuingia pale mpaka mimi mwenyewe niamue kwamba niwatembelee, lakini uwezo wao mimi kunitafuta kunipata hawawezi wakanipata na wala hawawezi wakaniona kutokana na mazingira ambayo wao wanakaa na mimi mazingira ambayo nafikia vitu viwili tofauti, yani mbingu na ardhi. Kwa hiyo ni maneno tu ambao wanaongea, lakini tukikutana hivi ya in physical hawana nguvu ya kuongea hivyo au kuna nini hivyo yani.
Au sio?
Unaona?
Okay. Mi unajua sidhani kama maneno kama hayo ni maneno ambayo yanaweza mtafutaji au mhangaikaji anaweza akamwambia mtafutaji mwenzie, kwa sababu it does not make sense. Yani mtu anakuja kwa nauli yake, halafu hapo sio kwenu, umeona?
Sio kwenu.
Wewe mwenyewe makaratasi huna, huyo anayekuja anaweza akawatana makaratasi kuliko wewe. Kwa hiyo sidhani kama ni kitu ambacho that's bullshit, au sio bwana?
Angalia sasa kaka, mimi natoka zangu UK mpaka South Africa, ina maana makaratasi sina, nimepapaa vipi yani? Ushaona? Kwa hiyo
Wengine tu ni wanakuwa ni haters tu ambao hawana msingi wowote. Mimi nashauri tu yani waache hayo mambo ya kina, tutafute hela bwana, au sio bwana? Tutafute hela. Mimi mwenyewe naingia nafikiri mwezi wa 10, mwezi wa 10 mwanzoni, mwezi wa 9 mwishoni naweza nikaingia huko kwa kaburu na naingia nafanya mambo yangu, hamna mtu yote ambaye siwezi nikahofia.
Watu ambao afu huku nani video yako kama imekata imeandika reconnected. Itakuwa kuna kitu unafanya sijui.
Nafikiri itarudi na upload ile video.
Okay. Umeona watu ambao wanaongea hivyo, ukija ukiwaangalia ma profile, yani kwenye profile zao, yani maisha yao wanayoishi, au ukija kupata historia, kwa sababu mtu ana comment hivyo, anakuja mtu ambaye anamjua, anakuja anakuambia inbox, bwana huyu hivi na hivi hivi na hivi, unatumia mpaka picha zake. Unaona, sasa mtu ananitukana mimi, mbona anaishi maisha haya, huyu ilibidi apewe msaada ujue. Unaona? Kwa hiyo kuna wengine unakuta, unajua bwana, ndio maana naongea ni kwamba unapotoa kitu afu ule ujumbe unafika, inategemea mtu anaupokea pokea vipi yani. Kweli kuna mtu anaupata yani maumivu makali. Kwa hiyo yani anaona au kama mimi niumie peke yangu, kwa hiyo anatafuta kitu ambacho wewe labda kutukana au nini, ushaona.
na ya kuumize yani
Lakini kama ukionyesha hujali, yani wataongea dakika za mwisho wataona nani, kwa sababu kuna watu kadhaa walikuwa wananitukana, kuna wengine walikuwa wanijui, lakini baadaye baada ya kuja kunifuatilia kunijua wenyewe wameanza wame step back, wameona da jamaa kumbe sio is the way tunavyomfikiria, ushaona? Yeah. Kwa mtu ambao wanijui, hata ukija ukiangalia wale watoto wa Fox, ukiangalia Chunguzana wako wapi sasa hivi? Ukimwangalia ule mtoto alikuwa ajiita Swipa Nyamomo yuko wapi? Si yuko Lindela, si yuko jela sasa hivi. Chunguzana yuko wapi? Si yuko jela. Lakini ni vitu ambavyo mimi nilikuwa nawaambia ukweli. Mimi nishaweka chini naongea nao, nikamwambia nyie sikilizeni. Hayo maisha yako hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Hizo shughuli ambazo mnafanya sisi tushafanya. Hayo mambo ambayo mnafanya hizo ni dili, sio kazi. Kwa hiyo fanya kwa malengo, tafuta mtaji, tafuta kitu kingine. Ushaona? Leo kiko wapi? Wako majela, wengine wasubiria deportation, wengine wapi? Wote sasa hivi kwenye mitandao hawaonekani. Lakini ni vitu ambavyo tulikuwa tunaviongea kila siku, wanangu punguzeni usalama, wanangu fanyeni hivi, fanyeni hivi. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu vishawakuta na wapo. Unaona?
Au sio? Sawa.
Wapo bwana nani?
Tuachane na mambo ya South Africa sasa. Tupige michongo ya UK hapo. Watu wanakujaga wanachukua matraki, wanakuja wanachukua vitu second hand hapo, wanakuja wanafanya biashara. Naona watu wengi kwenye ma social media, sitaki kuwafanyia matangazo, lakini naona kuna watu wanakuja wanachukua maskani ya vipande vile, wanaleta huku, wanauza, wanafanya biashara.
Wanaleta bongo.
Hivi ile inakuwaje? Yani unatakiwa uwe na ni mtaji tu au kuna makaratasi lazima uwe nayo ili wewe kuweza kufanya biashara kama ile?
Unaona wale ambao wanakuja kuleta, yani wale wanakuja kununua tofauti, wale wana tofauti mkubwa na mimi ambaye naishi hapa. Ushaona eh?
Okay.
Kwa mfano mwaka juzi kuna gari fulani ambayo mimi na mwanangu tulinunuaga tukaileta, ilikuwa ni ingia kwenye video yangu na utaiona, ilikuwa ni Range, ilikuwa ni Range ile 2021 kitu kama hicho yani. Ushaona bwana. Mshikaji Alikuwa anasema bwana, nunulieni hiyo gari, mimi ikifika tu hapa yani mimi na nani mpunga wenu bwana, kweli kweli, ushaona bwana. Ile gari hapa tulinunua karibia paundi 27,000 ambayo mimi na mwanangu tulijichanga, ushanielewa bwana.
Okay.
Paundi 27,000 ile gari tulinunua hapa.
Paundi 27,000 inaenda kama milioni ngapi hivi nikipigia mahesabu?
Ah, inakimbilia karibia 100 na kitu hiyo.
27.
Karibia 100.
Ah,
Piga 3,500, paundi moja ni 3,500.
Okay, 27.
Unaona?
Eh.
Ngapi unapata karibia 100 na ngapi hapo? Inakaribia karibia 100 hiyo.
Eh, hapo.
Unaona? Umepata ngapi?
Mimi naangalia kwenye converter kabisa, inakwenda paundi, mnaita paundi sterling, si ndio?
Paundi ya paundi. Paundi GP inakuwa ni EGP tunatumia.
Okay. Paundi ya Great Britain. Okay.
Yeah, Great, yeah.
Okay, imekuja mia na kitu hapa.
100 na kitu. 100 na ngapi? Kwa sababu jamaa kipindi kile jamaa tulimwambia bwana, sisi tunakufikishia kila kitu, lakini sisi tunataka 170. Ushaona? Yaani sisi tunakuletea mpaka hapo bandarini. Yaani hiyo kazi yako kuitoa ushuru utailipia mwenyewe. Ushaona bwana? Ya jamaa kweli akatuamini mwanangu, tukachukua hapa hapa tukaenda tukaisafirisha. Kweli 28 days ikafika Bongo, jamaa akatuingizia mpunga wetu. Sasa ule mpunga ukaja kutuletea matatizo kwa sababu zilikuwa ni hela nyingi.
Okay.
Unaona bwana, kwa inabidi tuende HMRC, tuende tuka explain bwana, hizi hela zimekuja kuja vipi hapa. Ushaona?
Ah, bwana. Kwa hiyo ikaja sasa paundi kama ikaja kama paundi 30,000 au 30 na
Ilifika kama jamaa aliingiza kama ilikuwa 36 ile.
36. Okay. Jamaa ikabidi sawa kuna nini waoji.
Ah, no, hapo ana freeze account yani hapo ana freeze account yani, unajua hapa account yako moja unaweza kana account hata nne. Ushaona? Lakini ukiingia kwenye hapo account zako nne zote unaziona na benki tofauti.
Okay.
Kwa hiyo yani walifanya yani wamefreeze account zote. Kuona kama account ulikuwa una account tatu nne, kwa wamefreeze account zote.
Du.
Ushanielewa? Afu anakwambia njoo benki.
Aha.
Oh, wewe ukienda benki ndio unapewa bwana, ile imetoka hivi na hivi, imeingiaje hapa, imekuwaje, kuna biashara gani ambayo umefanya, kwa inabidi uexplain. Kwa baada ya pale benki ndio wanakupa barua uende HMRC kwenye masuala ya tax sasa. Kwa kuwa inabidi uende ukawaambie, ukalipe kodi.
Ukalipe kodi. Aya.
Kwa sasa wale inabidi tena uchukue tena nani, labda ile receipt kutoka kwa dealer uliokuwa nayo, dealer nayo kuandikia.
Ah.
Kwa hiyo inakuwa ni process moja ndefu sana ambayo tulikuja kuipata ile hela, lakini hatukuipata yote, ilikatwa kidogo.
Makato eh.
Makato ilikatwa kidogo. Kwa hiyo hapo kuna tofauti mkubwa. Kwa hiyo ina maana kama ni dili ambayo mwenyewe nilikuwa nataka nifanye, lakini inabidi ufungue kampuni, ufungue website yako, business account na kila kitu yani. Kwa hiyo inabidi unalipa tax. Unaweza ukafanya michongo naweza, lakini gari moja au mbili naweza nikachukua sasa hivi nikasafirisha, tunasema za kwangu unazipeleka nyumbani. Ushanielewa? Kwa hiyo nitalipa tu vile vitu vya kawaida nini, sio tax hapa naitoa hivi na hivi basi.
Ah.
Ushanielewa? Inaweza ikaja, lakini nikisema biashara yani baadaye itakuja itaniletea matatizo makubwa sana. Kwa lazima kwanza ni register biashara nifanye, ndio maana tukaacha tukaona da mwanangu hapana. Unaona?
Lakini as long as hiyo 27 ilirudi na vichenchi kidogo, sio mbaya. Mmejifunza kitu, mmesoma kitu.
Faida nyingi mwanangu. Na sometimes hata watu wakitaka ile bwana tunataka gari fulani nini, tunawatafutia nini, tunawatumia, lakini sio nyingi, labda tatu nne kwa wakati mmoja, labda kwa mwaka gari moja mbili au nini, ushaona.
Nawatafutia. Ah, ah, ah.
Kwa hiyo baada ya hapo tena tukatuma hivyo, lakini baada ya hapo tukaambiwa bwana, nyewe hii ni biashara, kwa hiyo inabidi mfungue kampuni, mlipe kodi kila mwaka na kila mnachokiuza mnachokipeleka inabidi kikatwe tax.
Du.
Japokuwa wanakuwa hawaumizi sana, lakini ndo unaona, lakini ni kitu ambacho mimi mwenyewe kipo kwenye process zangu kutokana na sasa hivi nimeajiriwa, na unajua hapa kazi za mkataba huwezi ukaacha tu from nowhere, lazima kwanza uandike barua nini, umalize mkataba hivi na hivi, unaona, la sivyo mzee unaingia kwenye majanga.
Hawa umalize mkataba eh.
Kwa ndo kitu ambacho mimi kinasofisha, lakini namshukuru Mungu nimebakisha miezi 2. Kwa hiyo baada ya hapo na mimi nita move on kwenye mambo yangu mengine. Kwa ina maana iko ndo kifungu ambacho kilikuwa kina nani sana yani.
Na ndio maana hata ile nini umekosa ile leave, si ndio hivyo? Ile leave ile ambayo ulitaka kuja kutembea.
Ya ndio maana hata nimekosa yani.
Ah, sio mbaya mwanangu.
Mpaka kufanya ya kwa sababu kwenye
Huko kwenyewe wanga Huko kwenyewe wanga kibao yani mwanangu, hata usije mwanangu nani Uswahilini huko. Bora ubaki huko huko upige mihela tu.
Unaweza ukaja huko mwanangu kabaki huko.
Noma sana yani.
Alafu mbaya zaidi kwamba mimi leave yangu mimi nimeimaliza nilipokuja South Africa, si nimekaa miezi 2 mwanangu.
Okay.
Alafu mimi na 28 days tu kwa mwaka, na 28 days ambazo auhesabu hizi weekend. Ushaona bwana, kwa hiyo nimekuja nimekaa miezi 2 kama na siku 14. Kwa hiyo ina maana mwaka huu sina leave. Kwa ndio maana nilivyoomba imekuwa ngumu kunipa, naambia bwana wewe ushamaliza yani, kwa hiyo chagua hapa tukulipe au tulie mpaka mwakani.
Hawajakuelewa wewe. Ushamaliza zote.
Kwa hiyo na hapa mwaka mpya yani kipindi cha kuapply tena nani holiday ni mwakani kuanzia mwezi wa tatu, lakini mwezi wa 12 mtu unaweza ukatoka ukaomba ukarequest ile ambayo ulipi yani
Ah. Okay.
kwamba unpaid, kwamba bana nenda holiday lakini silipwe. Ushaona, na mara nyingi inakuwa ni 14 days.
Oh, du, noma sana.
Mara nyingi holiday unalipwa ndugu yangu hapa, unachukua mshahara wako kama kawaida, yani mwezi yani mshahara wako unaingia kama ulikuwa unapokea hapo 3,000, 3,000 yako inaingia kama kawaida vile vile 3,000.
Ah, mimi nataka hela yako unalipwa kama kawaida. Mm. Da, eh bwana.
Na ndio maana sometimes tunapata nguvu za kuja Afrika kula bata.
Noma sana yani. Na mimi nataka ni
Sababu unajua mimi niko Afrika lakini hela yangu mwisho wa mwezi inaingia, kwa hiyo unatumia tu.
mizigo inaingia eh. Ah, noma sana. Mimi nataka nijue tu mimi nataka nijue tu kwa upande wa hapo UK au sio bwana?
Inaingia kama kawaida.
Mitaani yani unavyotembea labda ukikutana labda na Sister Du akakuona labda wewe ni mtu mweusi alafu ndo labda unataka tu kumuuliza kitu chochote, hawana zile kwamba bwana da huyu jamaa labda anataka kama masista du huku sometime wanakuwa anajiona yeye labda kioo sana nini, yani wako vipi kwenye kusocialize, yani kwenye kupiga nao story?
Inategemea unamapproach vipi au unaenda vipi, ushaona?
Okay.
Kwa sababu kama unataka kumfuata mtu kumuuliza, unajua kumgusa mtu hivi bila hela yake uruhusiwi.
Okay.
Kwa hiyo unaweza ukamwita, unategemea unamhitaji jina gani au unamhitaji. Kwa anaweza akatana akakuangalia akakusikiliza.
Mm.
Uzuri kwamba ukimwita akijua kwamba unaniita na kusikiliza, yaani anakupa ile attention kwamba okay, anakuwa unaongea nini, ushaona bwana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kama utaongea kitu chochote ambacho hakimfurahishi, vile vile ana haki ya kukusuu.
Okay. Oh.
Kama labda una kitu muuliza, labda unaenda sehemu fulani sehemu fulani, anaweza akawa yuko yani anaweza akawa yuko nani kwako akakuelekeza au nini, au anaweza kwamba labda sifahamu.
Mm.
Kwa hiyo baada ya hapo si force kwamba yani kuonekana kama nani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo inategemea na attention yake ambayo anakupa, anakuwa ana attention vipi kwamba bwana mimi nimekuita sawa. Umeona, je, nilichomwambia amefurahia?
Mm.
Kama amefurahia endelea kuongea, kama hajafurahia inabidi move on, wale uondoke, la sivyo majanga, unapata majanga.
Ah, noma hiyo.
Mm.
Hajawahi kutokea labda siku moja katika kuongea ukamwona yani mtu mzuri, yani ukaona labda mdada mzuri afu ukaja ukakuta sio dada, ni mshikaji ambaye ameshahamia upande wa pili. Haijawahi kutokea hiyo labda ukagonganisha yani
Ah, kwa upande wangu mimi haijawahi kutokea kwa sababu ukiona unawajua tu. Mwanaume mwanaume ndugu yangu, ukiangalia kidevu hata kama kanyoa ndevu zote utaona tu.
wanajua Ah, huko si unajua mbele tena mtu kajipiga plastic surgery nini ana kichesti fulani hivi.
Ah, yaani utawajua tu, yaani kuwajua utawajua tu. Of course na wenyewe wana nani zao, wana haki zao, ushaona bwana.
Okay. Ah,
Kwa hata kama ukimuona inabidi umchukulie kama mtu wa kawaida, hutaki kuongea neno lolote baya kuhusu yeye.
kumshangaa nini?
Mshangaa huyo unamshangaa hii ah.
Ah,
Kwa hiyo inabidi uwe kawaida tu, yani wewe fanya mambo yako.
hamna hata kumcheka wala nini kama labda sometime huku
Ah, mcheke lakini asijue, labda mcheke baadaye kupita ndo mkae mcheke, lakini tu anapita hivi unamcheka hivi live live, hiyo kesi mzee mwenzangu.
sheria yao kama South Africa tu hiyo kwenye swala hilo.
Sheria kama South Africa eh.
Ah, da noma sana.
South Africa yani noma yani. Kwa hiyo yani kuna baadhi ya vitu yani wewe inabidi ufocus na kitu gani ambacho kimekuleta. Kama umekuja ku building future maisha yako, basi building your future. Lakini kama umekuja kwa ajili ya kucheka watu au na vile tabia, kwa hiyo kuna baadhi ya tabia fulani inabidi uziache huko kwa Afrika, kwa sababu ukizileta hapa zinakuwa matatizo yani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo inabidi ufuate kacha zao na uishi unavyotaka wao, wewe fuata sheria. Kwa hiyo ni nchi ambayo unaipenda kwamba ukifuata sheria hakuna kitu chochote kibaya ambacho kinakuja kinakukuta. Utaishi kwa amani, utaishi kwa upendo, yani fresh kabisa.
Mm. Mkasa gani ambao umeshawahi kusikia umemtokea mgeni ambao yani kikawa kisa ni kisa cha ajabu sana yani ukakiwaza sana ukasema da, yani kweli inaweza ikatokea hii duniani? Ni kitu gani ambacho wewe ushawahi kukisikia au umekiwitness au kimetokea kwa mtu wako wa karibu ukiwa huko UK?
Ah, mi kwa mtu wangu wa karibu hakuna, labda kutokana na watu ambao niko nao ambao na socialize nao.
Ah,
Hakuna mtu yote ambaye amepata majanga, lakini kuna baadhi ya majanga ambayo tunasikia nasema da, sasa huyu jamaa tena imekuwaje tena, ushaona kwamba unakuta labda mtu anatongoza watoto wadogo, unajua wanafunzi hao, yaani sheria hapo alivyoweka, ukitongoza mwanafunzi ukikamatwa, hata kama hamjafanya mapenzi hamja nini, kikubwa kwamba umechati naye labda masuala ya sex na nini, yaani ndugu yangu, kama wewe ni mgeni hujazaliwa hapa, yani wewe ni deportation moja kwa moja. Kwa watu wengi wa Nigeria wengi sana wamedeportiwa, Wahindi wengi sana wamerudi makwao, Wasomalia wengi sana wamerudishwa makwao. Kwa hiyo yani ni vitu ambavyo vya kijinga, lakini inabidi mtu mwenyewe ujicontrol. Kwa hiyo inabidi ujue je ya mtu ambaye unamfuata, je, yuko under 18 ama yuko over 18. Kwa hiyo ni kesi ambazo ziko serious sana, ambazo hazikawii na kesi ambazo zinakurudisha kwa bitishongi faster.
Hakimu akuangalia mara mbili hiyo.
Hiyo hakimu kuangalia mara mbili. Yani hiyo ni sheria ambayo imewekwa. Yani wewe bwana, hapa tap deportation kwenu.
Du,
Na jamaa sasa bwana unaondoka, wakwambia unaondoka asubuhi, wakwambia unaondoka usiku kama ni asubuhi mahakamani bwana, huyu asimalize 24 inabidi aondoke, na maana usiku upo kwenye ndege unaenda kwenu. Haina sijui mpaka mchangwe mwemia sijui mwe wangapi, hakuna.
Du.
Wewe utaondoka tu.
Eh bwana. Eh bwana eh. Kwa hiyo sasa hizi sasa kama kwa huko sasa hizi huko ni muda gani?
Sasa hivi hapa ni saa 3:17
Saa 3:17, saa 3 ya usiku.
ya usiku ya.
Ah, huku ni saa 5:17. Kwa hiyo tumepishana kama masaa 3, si ndio hivyo?
Tumepishana sana. No, masaa 2 ya kipindi hiki cha sama masaa 2, ikifika winter inakuwa masaa 3.
Masaa 2. Sawa bwana. Labda mi nafikiri tu wind up tu, kama kuna kitu chochote unataka kuongea, unataka kuwashauri ndugu jamaa, marafiki, au sio bwana? Unataka labda kuwapa mwaliko watu waje kukutembelea huko, au sio bwana? Hiyo inakuwaje?
Ah, bwana, yani kwangu mimi kitu ambacho napenda kuwashauri yani kwamba bwana, kwenye maisha hakuna kukata tamaa. Ushaona bwana kwamba we kama una ndoto ya kuja Ulaya, we pigania ndoto yako tu. Ndio unaweza ukawa na ndoto lakini hujui utafika fika vipi. Wewe komaa na ndoto yako, one day utafika. Sio wengine hatuna ndugu Ulaya, hatuna mjomba, hatuna shangazi. Kwenye familia zetu ndo watu wa kwanza kufika Ulaya. Kwa hata familia zenyewe zinatushangaa. Unaona, eh, huyu bwana kafika fikaje?
Kaje huyu eh.
Kwa kikubwa kwamba mimi kwenye familia yangu hamna mtu ambaye yuko Ulaya. Kwa kikubwa kwamba ni kupambana, unaona, kuwa kind kwa watu ambao huwajui, heshimu kila mtu, unaona bwana, kuwa mwaminifu, unaona vile vile usiwe mvivu yani.
Ah, mikazo yani.
Maisha Ulaya ni mikazo, maisha Ulaya ni maisha ya kazi, yani usiwe mvivu nini. Kwa hiyo yani mimi nawashauri vijana wenzangu, pigania ndoto yako, usikubali kukata tamaa.
Hicho ndo cha msingi yani.
Hiko ndo cha msingi yani.
Okay, na
Pambana, pambana ndoto yako, yani amini itatimia tu yani. Kwa sababu hata mimi niliota nitakuja Ulaya, lakini niliota kwa njia nyingine kabisa.
hamna jambo
Niliota kwamba mimi unajua nilikuwa nacheza mpira, ushanielewa bwana. Kwa kwenye masuala ya football siku moja niliotaga tu mwanangu, niko Old Trafford hapo ile kuta.
Aya. Eh.
Alafu nakuja kushtuka hivi mzee mwenzangu, aya, nipo Kinondoni moto. Nikiangalia hivi mwanangu, unajua tena nyumba zetu za Swahilini unainuka hivi unakuta usiku matobo matobo yanapiga wenzio naye bwana.
Eh, matobo matobo. Eh. Hatari sana hiyo.
Hii inakuwaje? Unasema hii inakuwaje tena? Alafu unajua ndoto mwanangu inaendana na ukweli, yaani ukiwa unaota hivi unaona kama kweli vile. Lakini nitakuja kushtuka.
Yaani unatamani hata kwa nini niliamka yani. Unajishangaa
Alafu ukilala iendeleagi tena. Umeona, kwa nilivyoshtuka mwanangu, nipo Kinondoni tap, natoka nje, bi mkubwa anapika maandazi, nikaona dai, ndoto zingine hizi jamani hizi.
Sio mchezo yani.
Na kwa ndoto za asubuhi zinakuwaje? Ushaona, lakini amini kwamba leo niko hapa.
Ah.
Ile ndoto bro, nimekuja kuikumbuka tena, niko Old Trafford, huwezi amini.
Ah,
Niko hapa bwana, ngoja nikaangalie Manchester yangu bwana, sisi naenda zangu Old Trafford, nakaa hivi mimi nishaotaga hapa mwanangu, lakini kwamba nimeota tofauti. Kipindi ambacho nimeota niko kwenye pitch, sasa hivi nimeota nimekaa juu ya tunnel naangalia hivi, naona bwana huyu si Amad Diallo huyu eh, Bwana yule sio Onana yule, unaona yule si yani kitu ambacho yani live yani hivi yani nikaona.
unaangalia game wewe. Ah. Live yani.
Kwa sometimes mwanangu tuaminini ndoto zetu zitatimia tu kwa njia yoyote, hata kama sio jinsi ulivyoota, lakini kuna njia ambayo itatimia.
Ah, tatimia.
Kwa mfano kama leo mimi Manchester nikienda na siti yangu kabisa pale, mimi ni member wa Manchester fan, kwa hata kama jezi natumia message, mi tiketi yangu ya season nikinunua tiketi, mi tiketi yangu inauzwa labda siku 3 kabla ya mechi kama sijanunua.
Okay.
Kwa ina maana mimi nikinunua tiketi yangu naenda kukaa sehemu yangu ni ile ile ambayo ibadilishiki.
Okay. Ah, kama memba yani.
Ushaona? Yaani mi member kabisa wa Manchester United, niko na usinitanie. Niko hapa hapa tena timu yangu kabisa support.
Eh, bana mimi mwenyewe Man U unajua, hebu niambie kwanza umemba unaupataje kwanza yani?
Membership mwanangu unajiunga tu, unafika hapo unajiunga, kuna ada ambayo unalipia kila mwaka ambayo inakuwa ni kama paundi 75 hivi. Paundi 75 ni kama laki ngapi? Kama 200,000 na kitu hivi kwa mwaka unailipia. Kwa hiyo baada ya hapo mwanangu unapata kuna baadhi ya coupon unakuwa unapata pata, kwa mfano away games inategemea unakaa.
Ah.
Kwa mfano mimi naishi London. Kwa hiyo mimi nimechukua membership kwa ajili ya London, mimi niko London, unaona? Kwa sababu mimi ni member Manchester. Kwa kama niko London, Manchester wanakuja London.
Mm.
Unajua huku mara nyingi watu wanakuwa wanaangalia mechi sana za home.
Okay.
Unaona? Kwa mfano kama Manchester inakuja kucheza London, labda Chelsea, West Ham au wapi, ujue ukiangalia hata kwenye TV mashabiki wa Manchester wanakuwa wadogo, alafu timu nyingine wanakuwa wengi, ushaona.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo kuna idadi ya tiketi maalum hizi ni za Manchester, ushanielewa bwana. Labda kama katika tiketi 50,000 labda tiketi 10,000 ndo mashabiki wa Manchester.
Mm.
Kwa katika zile tiketi 10,000 labda mimi nakaa London, wanakuja kucheza London.
Mm.
Kwa hiyo mimi nikinunua tiketi nakuwa napata kwanza price yake na kwa iko cheap, alafu kingine nakuwa napewa priority kwa sababu naishi hapa hapa.
Mm. Okay.
Ushaona, kwa hiyo inakuwa rahisi ya. Kwa kama Manchester nikienda ndo kama hivyo na city yangu, kwa sababu natoka London, natoka mbali ni 5 hours. Kwa hiyo nisafiri mpaka kutoka hapa niende kule alafu nifike pale tena na nini.
Mm.
Kwa lazima kwa hiyo kuna wenzetu kuna kitu fulani ambavyo wanakuwa wanajali mashabiki ambao wanatoka mbali tofauti na mji ule.
Wana balance yani.
Kwa mfano mimi Manchester kwa nauza tiketi hapa baada ya siku 3 labda kila season naambiwa chagua city nachagua.
Mm.
Ushaona?
Mm.
Kwa labda mechi inakuja bwana nataka nikaiangalie. Kwa hiyo inabidi ninunue tiketi labda siku 4 kabla, siku 5 kabla. Ushaona?
Mm.
Ikifika siku ya tatu natuma message, bwana tiketi yako inauzwa, siti yako inauzwa. Kwa ina maana hata kama nikinunua tena sintopata ile siti yangu.
Du.
Kwa ina maana nikinunua labda mechi wiki ijayo nanunua sasa hivi mimi napewa siti yangu ni ile ile.
Oh.
Kwa hiyo nikienda pale mwanangu tena nili hapa mimi nimekaa zangu juu hapa.
Eh bwana.
Akipata nawaona wale pale. Kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo vilikuwa ndoto, lakini sasa hivi kwamba vimekuja vimekuwa kweli.
Okay. Imekuwa kweli.
Ya Stamford Bridge ndio si support Chelsea, lakini ni uwanja ambao ulikuwa unasifiwa sana kibongobongo, waandishi wa habari.
Mm.
Bwana Stamford Bridge darajani, kwa hiyo nilikuwa na hamu kweli kwenda kuliona hilo daraja. Lakini nilivyoenda pale nikakuta kwamba kumbe daraja jina tu, hamna daraja hapa.
Ah, kwa hamna daraja kabisa.
Hamna daraja. Daraja lipo Fulham. Lakini kumbuka kwamba Fulham na Chelsea wako mtaa mmoja, ushaona bwana, wako barabara moja ambayo inaitwa Fulham Road, na vile vile Chelsea ipo ndani ya Fulham ambayo ni Fulham Broadway.
Oh. Aha. Okay.
Kwa hiyo Chelsea ipo katika kitongoji cha Fulham. Fulham ni timu ya kijiji.
Oh.
Unanielewa?
Na Chelsea ni timu ya
Chelsea ndio timu tu yani hiyo washikaji nini wameanzisha hapa, lakini sio timu ya kijiji. Ndio maana ukitokenda uwanja wa Fulham, uwanja wa Fulham yani upo katikati ya makazi ya watu, ndio maana unaitwa cottage nini sijui.
eh,
Kwa hiyo ukienda unakuta kabisa uwanja uko mtaani yani.
mm.
Na sometimes mageti mengine unapita kwa nyumba za watu ndio unaingia getini, unaenda kuangalia mpira.
Eh bwana. Ah.
Kwa hiyo yani Fulham ni timu ambayo ipo kweli yani iko katikati ya makazi ya watu. Kwa hata wakitangaza bwana huo ni uwanja fulani hapo kwenye katikati ya makazi ya watu. Na ndo Fulham hapo hapo ndo kuna daraja ambalo Chelsea wanajiita Stamford Bridge, lakini Chelsea haiko pale.
Mm.
Daraja lipo Fulham.
Mm.
Kwa Chelsea wachobarikiwa wao mzee, uwanja mzuri, kuna mahoteli pale nini fresh, lakini hamna daraja, hamna mto wala hamna nini, uko barabarani tu yani.
Okay. Ah, wangu kwa kumbe kuna utofauti mkubwa sana kati ya sisi ambao tunaangalia kwenye TV na nyie ambao mnaenda kuenjoy.
Na sisi ambao tunaona live yani, ushaona kuna tofauti moja mkubwa. Kwa hata mimi vitu ambavyo nilikuwa mimi, kwa sababu mimi nilikuwa nacheza mpira na mpaka sasa hivi nacheza mpira, kwa nilikuwa nafuatilia sana mechi naangalia, bwana Old Trafford ndio iko hivi, sijui nini iko hivi.
Mm.
Kwa nilikuwa namna ya kufika Emirates, nilikuwa namna ya kufika Stamford Bridge, nilikuwa namna ya kufika Old Trafford, nilikuwa namna ya kufika Liverpool, ushaona.
Mm. Mm.
Nilikuwa namna ya kufika Gtech Stadium home, nyumbani kwa Brentford.
Ushaona West Ham, unaona. Na mbaya zaidi uzuri ninapokaa mimi nipo karibu na West Ham, nipo karibu na Charlton. Mimi napokaa na uwanja wa Charlton Athletic ni kama dakika 5. Kwa game la Championship hata uje kupaki magari kwako mwingine.
Naenda kuangalia pa. Du, noma sana yani. Sasa katika viwanja vyote ambavyo umewahi kutembelea, kiwanja gani ambacho unaona yani wewe kiko kimekaa kisoka zaidi, ikiwa kama mchezaji na ikiwa kama mshabiki na ikiwa kama mtu ambaye unafika huko yani kwa mara ya kwanza?
Bwana, hawa jamaa viwanja vyao vyote viko standard. Ukizungumzia pichi vyote vinafaa kisoka, lakini ukizungumzia kwa ubora majukwaa na nje, mimi naweza nikakwambia mwanangu T na Emirates viwanja fulani ambavyo yani vinatisha, japokuwa sasa hivi Everton wamejenga uwanja wao ambao upo katikati ya maji. Sijabahatika kwenda Everton kwenda kucheki uwanja, na ndo nahisi uwanja ambao wamechezea nani, wamechezea ule uwanja upo Cardiff, ndo nahisi wamechezea nani Community Shield wiki iliyopita.
Okay.
Yeah, uwanja ambao umejengwa katikati ya maji. Kwa hiyo ni uwanja ambao sijaenda kuangalia, sijafika, sijua uko vipi yani. Kwa sababu ni bado mpya, naona bwana, lakini nimefika Old Trafford, nimefika Emirates, nimefika Stamford Bridge, nimefika Tottenham, lakini mwanangu OT na Emirates uwanja ambao uko fresh, alafu naufuatia nikasema labda ni Stamford Bridge yani. OT naweza nikasema OT uko fresh kwa sababu gani? Kwa sababu OT ni uwanja ambao una nafasi kubwa sana yani, alafu ni mkubwa sana kutokea nje, ushanielewa bwana?
Okay.
Kwa hiyo ni ndio maana bwana Manchester wako, yani Manchester ni kweli wako nje ya Manchester. Wale City kule wako town, Manchester City kule wako town, ila sisi OT kidogo tuko nje.
Wako nje.
Kwa sehemu moja unapoona Old Trafford, hiyo Trafford ni eneo, Trafford hiyo ni eneo.
Okay.
Area, Trafford ni area. Kwa hiyo kuna Old Trafford alafu kuna New Trafford. Sasa ni Old Trafford.
Ndio hiyo huo ndio unabeba.
Ushaona? Trafford ile ni area. Kwa hiyo kidogo kweli uko nje ya mji kwa sababu Old Trafford uko unaenda mwanangu unaiona Old Trafford ile tofauti hata na Stamford Bridge au Emirates. Emirates unaweza ukapita hivi bado hujui kama Emirates iko nyuma hapo. Ushaona? Uwezo ukajua kwamba nyuma kuna uwanja labda mpaka ufuate sign au nini. Lakini Trafford ukiwa mbali unauona ai Old Trafford ile pale, yaani inakuonyesha kabisa.
Na unaona kabisa ni feelings za na unaona feeling kabisa bwana, hapa naenda kuangalia game yani.
Tofauti na Stamford Bridge, tofauti na Emirates. Yaani unafeel kabisa wewe Trafford ile naenda kuangalia game hapo. Lakini Emirates unaweza ukapita barabarani na hujui kama hapa hii Emirates kuna uwanja hapo nyuma. Ushaona? Kwa hiyo Trafford ni uwanja ambao uko vizuri sana na umejengwa kuanzia yani ukubwa wake, njia za kuingilia, mageti, ushaona.
Da.
Kwa hiyo nimejifunza vitu vingi sana uwanja wa Taifa ambao umejengwa kwetu na mageti ambayo yamejengwa huku kwenye viwanja vya huku ni vitu viwili tofauti. Kweli si bado tunapata tabu na si kweli bado tuko nyuma kwenye swala la miundombinu. Yeah.
Unajua mimi tunavyopiga story hivi yani tayari napata picha fulani ambayo ungefanya nini, wanasema ungefanya vlog ukaenda kutembelea kiwanja kimoja kimoja, ungekuwa umeua kinoma. Ile niliona zile vlog umefanya, lakini yani kuna kitu bado hujakijazia. Tutaongea off camera. Yani ukifanya hiyo mwanangu, yani utaua kinoma yani. Yani unauzungumzia
Sasa unajua kazi pia tatizo linakuwa nini ujue kwamba nakuwa na program fresh yani, tatizo ratiba yangu ya kazi muda. Kwa sababu kwa mfano kama Trafford inabidi usafiri yani, ushaona bwana. Ni masaa 5 kwa basi, ushaelewa? Stamford Bridge nipo karibu, hata kesho sasa nikaamka nikaenda.
Unaweza ukaenda
Emirates ipo karibu hapo, naweza kufika Emirates, naweza nikaenda nikafanya.
Kwa karibu, si London hapo.
Ushaona, kwa ni viwanja ambavyo naweza nikaenda nikaichambua Emirates kama nilivyoenda kuchambua Stadium.
Niliona umeingia. Ndio.
Unaona Etihad nimeingia mpaka kwenye changing room nini na nini, umeona. Kumbuka zile tours unalipa, mimi nililipa karibia pound 34.
Okay.
Ambao karibia 100,000 just kuingia uwanjani, changing room, kutembea, kuonyesha makombe ni na nini, unalipia 100,000.
Kuingia tu.
Kwa hata Emirates na yenyewe wana vitu kama vile. Kwa hiyo ina maana nilikuwa nataka hii program nianzishe upya. Mara kwanza nilikuwa napita kwa nje, kwa hiyo Emirates nataka niingie ndani mpaka kwenye pitch, kwamba niingie bwana, nalipia, naenda kufanya stadium tours, naenda kuangalia changing room nini, makombe yao yako wapi hivi na hivi. Kwa ndio kitu ambacho nataka nifanye. Kwa hiyo labda nataka nianze Emirates, nikitoka hapo niende Stamford Bridge, nitoka hapo labda niende Tottenham, afu baada ya hapo sasa naanza kwenda Liverpool kwa sababu uko ni mbali.
Stamford Bridge.
Kwa hiyo nikaenda Liverpool ina maana nitaenda na Manchester kwa sababu wapo too close, wako karibu.
Mm. Oh, Liverpool na Manchester wako karibu.
Unaona? Liverpool na Manchester ni kama dakika 30, sio mbali. Kwa hiyo kama nimefika Liverpool lazima niende nikafanye tena na Manchester kwa sababu ni karibu.
Ah.
Ushaona?
Hivi kwa sababu ya najua hiyo skendo yao ya yani kuna ligi sana kati ya wakikutana Liverpool na Manchester, hiyo mechi inakuwaga na United.
Manchester United.
Nataka nijue yani source ya hivyo hiyo nani yao ni nini, yani kutokana na wewe uko pale na umeshatembea.
Ah, ile kumbuka ni miji miwili tofauti eh.
Okay.
Ushaona? Kumbuka Manchester City wamekuja juzi, lakini sasa hivi kutoka na Manchester kuna timu. Alafu kumbuka kitu kingine ambacho nataka nikwambie, Bolton Wanderers iko ndani ya Manchester.
Ah,
Ya ndio maana Bolton na Manchester kikutana, ile ni Manchester Derby.
okay.
Haijalishi na City ama United kwa sababu wako ndani.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo Liverpool na Bolton kama unavyoona Everton na Liverpool wako karibu.
Okay.
Kwa hiyo inakuwa ni dabi ya vitongoji,
Mm.
tuseme Kinondoni na Magomeni.
Mfano, okay. Sawa sawa.
Sasa angalia nani lake linavyokuwa hapo, ushaona? Kwa kama sasa hivi unavyoona Manchester United na City wako mji mmoja yani.
Mm. Inakuwaga inawaka sana.
Mwingine kwa kushoto, mwingine kwa kulia, kwa kinakuwa kinawaka hawa watoto wa mjini na wengine vijijini. Unaona, sisi ndo watoto wa vijijini mwana, sababu sisi tuko kidogo nje.
Mm. Eh, tuko nje ya mji eh.
Tuko nje kidogo, kwa sisi wako hadi kidogo uko karibu na town pale. Kwa hiyo dabi nyingine labda Manchester City na Liverpool, yani hiyo lazima.
Okay.
Kwa hiyo yani ni kwa sababu vile ni vitongoji, ushaona bwana.
Mm.
Alafu na kuna uhasimu watu wa huku na wa huku, na hata ukija kuangalia hata je wewe unavyoongea mtu wa Manchester na mtu wa Liverpool, Kiingereza chao ni tofauti, yani wewe wanavyoongea nini ni tofauti.
Mm. Tofauti.
Unaona, kwa hiyo inakuwa ni bonge moja la dabi la vitongoji yani.
Mm.
Na uzuri wa nchi wa timu za hapa nyingi ni timu za vitongoji.
Okay.
Unaona, kama unaposikia Sheffield United ina maana huo ni mji Sheffield United.
Mm.
Manchester ni Manchester. City ina maana wako City wako town.
Mm.
United sisi ni United ndio tumekamata Manchester yote.
Du.
Ushaona?
Ah.
Alafu kija Liverpool, Liverpool ni mji. Ushaona? Kwa Liverpool nzima unakuta yani uzuri mashabiki yani Liverpool yani watu wanaoishi mji ule yani huambii kitu kuhusu Liverpool. Kwa hata ukipita unaona kabisa hapa kweli niko Liverpool, kila nyumba unakuta kuna bendera ya Liverpool, kila nyumba unakuta nini? Maana hii kweli hapa niko Liverpool. Ushaona?
Mm. Mm.
Ukienda Bolton na yenyewe iko ndani ya maji lakini ni kitongoji. Kama unavyoona Fulham, watu wa Bolton hata uambie vipi, ndio maana unakuta hapa championship ina watu wengi nini kutoka na timu nyingi hapa ni za vitongoji yani.
Mm.
Kasoro labda Chelsea wao ndio sio kitongoji, wale ni watoto wa London. Kwa hiyo Chelsea kitongoji chao ni Fulham. Kwa Fulham ni timu ya kitongoji.
Okay.
Kwa wakutana Chelsea na Fulham, hiyo inakuwa ni dabi kwa sababu yani hapa na hapa yani. Hawa wakishua wengine watoto wa mtaani. Kwa lazima kiwake lazima kiwake mwanangu.
Lazima kiwake hapo yani.
Na uwanja wa Fulham kama unapiga piga ngumi, pale utoki kwa sababu kutoka nje ndo wananchi wao.
Eh.
Na ndo maana mara nyingi ukienda kwenye mechi za dabi, kwa mfano Manchester na Liverpool, wanaangalia nani yuko nyumbani.
Ah.
Okay, Manchester yuko nyumbani.
Ah.
Kwa hiyo ina maana nyie Liverpool mnakuwa mna eneo lenu la kukaa. Kwa hata mechi ikiisha hamtoki uwanjani mpaka mashabiki wa Manchester wote waishe.
Ah.
Huo ndio ugumu.
Kwa sababu zinatokeaga zinawaka yani.
Vitongoji zinawaka. So, yani hiyo ndo sheria kutokana zilikuwa zinawaka sana yani. Na ndio maana unakuta labda katika uwanja wanaingia watu 60,000, labda 10,000 ndo mashabiki wa Manchester, tiketi zao ndo inabidi wananii, mshaona.
Mm.
Ambao kwenye mashabiki 10,000 nyie, baada ya mechi kuisha, kama mmeshinda ndo mbaya zaidi, yani nyie ndo inabidi mbaki mpaka mashabiki wengine watoeni kama wale, yani wale home team waishi.
Mm.
Umeona, kama mmefungwa pale yani kidogo sasa mna majozi kwa mkitoka mnazomewa kwa mnaachiwa tu mnakuwa mna nani, unaona.
Okay. Du, noma sana.
Kwa hiyo nayo hiyo nayo nimejifunza sana, watu wanajali sana timu zao za nyumbani na nani, ndio maana hata Manchester akija kucheza London mashabiki ambao wanaruhusiwa labda ni 10,000 tu, alafu mashabiki 50,000 wote wanakuwa ni wa Fulham au wanakuwa ni wa Chelsea.
Mm.
Kwa hiyo bwana, hizi tiketi 10,000 ni kwa Manchester tu. Kwa kama mshabiki wa Manchester Fulham ile
Mm.
fikiria, unaona, kwa sababu ukishangilia kazi unayo, hawa wanakupiga mwanangu.
Noma sana.
Alafu kitu kingine ambacho nimejifunza, wajamaa uwanjani wanavurugu sana, wanatukana sana, japokuwa kwamba nyie huku mnaona yale matusi amuonyeshe mnasikilishwa kelele, lakini watu ambao tulikuwa uwanjani pale, jamaa wanatukana sana. Wanatukana mpaka matusi ya mama zetu nini, ushaona bwana.
Noma.
Yani wanatukana sana uwanjani kwa yani nyie huku ligi yale japokuwa matusi kwenye TV nyamu yasikii, Lakini sisi ambao tuko uwanjani tunayasikia kabisa.
Hamwezi kuyasikia.
Mtu anatukaniwa mama yake pale kazingua, yani kama unavyoona Bongo ndio huku hivyo hivyo yani. Sasa mwanangu, sasa matusi ya Kiingereza ndo noma yani.
Hatari.
Hivyo hivyo hivyo, lakini huku nje kwenye TV hamuyaoni, goli kiingia mnasikia kelele
Au mtu akikosa ile na mtu akose labda penalti au
kama ukiwa mweusi ai monkey, unajua unapiga kelele huku umeyasikia, lakini huku mzee yani noma, wanatukana kishenzi yani, kama una roho nyepesi ukiwa uwanjani ndo unajua kwamba jamaa wanatukana.
Kwa hiyo kama mtu kama Pogba pale alipitia wakati mgumu sana kipindi aperform vizuri akiwa United pale.
Manchester. Mi naona mtu ambaye alipitia wakati mgumu ambaye mimi nimeenda kushuhudia mechi zake face to face ni Onana. Yeah. Onana anaweza kaza ndo mtu ambaye amepitia wakati mgumu sana yani. Sababu Onana sometimes wanakaa golini wanamzomea.
Aya.
Yaani wanaimba kabisa. You better go. Unaona bwana, you don't help us. Every week we lose.
Wanaimba hivyo tu yani.
Wanakwambia kabisa, go, go motherfucker.
Watu washakula gambe zao tena utawaambia nini yani?
Utawaambia nini mwanangu?
Na gambe uwanjani fresh tu. Na gambe pa wanaku
Gambe linauzwa mwanangu, unajua Waingereza na gambe linauzwa uwanjani yani. Sema ndo bei yake kidogo inakuwa ki-VIP yani. Unaona, lakini gambe linauzwa nini? Sasa wao wajali, wao wanachojali wao ni starehe tu kwamba sisi tumekuja hapa tunaenda kuenjoy nini, unaona bwana.
Na Uingereza yani bata lao unalinganisha vipi na bata la Afrika Kusini?
Awe Afrika kuna bata mwanangu, Uingereza hamna bata. Uingereza hamna bata mwanangu, Afrika kuna bata. Afrika kuna bata.
Uko yani unaweza ukaenjoy ukaisikia kabisa.
Ya, hapa bata ni weekend afu ni expensive sana yani, ushanielewa bwana. Ndio hiyo unaweza ukaenda club hapo ukanunua bia moja. Au unaweza ukanunua short, ile short inauzwa paundi 10 ambayo ukija kuichange kibongo bongo ni elfu thelathini na ngapi? 33 na 5. Ushaona? Ambapo ile short ya 35,000 mimi nikiingia zangu club hiyo napata bia zaidi ya hata 6 au 7 au 8 au 9, inategemea na niko area gani. Lakini hapa unapata short.
Short.
Bia moja paundi 8. Ambapo paundi 8 mimi nikija zangu Afrika hapo na nakunywa bia zangu 7. Na ndio maana sometimes tukitokaga huku tukijaga Afrika, wanyeleweni tu kwa sababu bia ambayo mimi nakunywa moja huku kule tunaweza tukanywa watu 4. Na kila mtu akapata chupa tatu tatu, ushaona. Kwa hiyo tunaona maisha yako chini sana Afrika kutokana na bei ya. Kwa hiyo hapa starehe mwanangu ni bata, na ukiwa mtu wa starehe uendelee. Kwa hiyo inabidi uwe na bajeti yako bwana, kama kwa mwezi na enjoy mara moja mara moja. Lakini kama ikiwa kila weekend we out, mwanangu fanye kitu.
Da, sio mchezo. Bana Aloni, mimi nashukuru sana bwana kwa muda wako, kwa sababu pia nashukuru kwa sababu hata hivyo hii setting nimeijaribu tu leo nikasema da, hebu ngoja nimtafute kwanza ndugu yangu Aloni. Kwa hiyo na imani nitaendelea kukua na kuinvite, au sio bwana, siku zote ambazo utakuwa uko free tunapiga story. Tajitahidi pia nimpate wanamuita balozi wa mabaharia pia naye.
Balozi wa mabaharia.
Nimchanganye pia naye hapa, ni itakuwa poa sana. Na pia hata
Balozi wa mabaharia. Balozi wa mabaharia siku hizi unapatikana patikani sana, sijui na mambo gani.
Naona hayuko online. Nilipanga kuonana naye hivi karibuni. Kaniambia niko Kigamboni mwanangu. Nikamwambia Kigamboni njoo basi tukutane. Ah, si unajua mwanangu mimi bwana hamna usela usela huko. Nikamwambia wewe njoo bwana, nauli nitakupa na kila kitu. Anataka mimi nimfuate Kigamboni.
Last time niliongea na Magolidi akasema bwana Kaskazi atakuja hapa nini piga na interview hivi na hivi.
Magwaride amenivimbia, Magwaride analeta superstar ambao haona mpango. Kwa hiyo nikamwambia basi Magwaride bwana, mdogo wangu yule bwana, mambo mengi. Mara sijui niko Vingunguti. Haya poa, nakuja Vingunguti hapa. Mara bwana, kama unachelewa mimi naondoka bwana. Yaani mimi nibebe vifaa vyangu vya almost karibu milioni 6, milioni 7 na kufuata wewe.
Alafu kwa nini sikulipie nauli uje? Kwa nini wewe usije mwanangu? Sasa mwanangu mimi, yani mambo yanakuwa mengi, anataka kubeba watu sijui wengi, I don't know. Lakini nikaona kwanza ngoja nimpumzishe, kwa sababu maisha yangu hawezi kusimama kwa sababu ya Mwagalide tu mdogo, mtu mdogo kama yule. Nikaona nikaachana naye, lakini nitamtafuta na yeye mwenyewe na imani ataona au ataambiwa, na imani tutakuwa naye.
Kuna peji moja naona inaitwa nani, inapost sana matukio kwenye Facebook, mara watu wanapigana mara nini.
Okay.
Nikarahisi labda ni peji yako inaitwa nani yule jamaa anajiita.
Kabla hujamtaja bana, nashukuru sana wadau kwa kuweza kutufuatilia leo. Nilikuwa niko na Juma Alone Alone, au sio bwana, mmoja mtu kati ya mainfluencer au ambao wametoka Afrika Kusini kwenye maisha ambayo hawakuridhika nayo, wameamua kujiongeza na yuko zake UK. Na leo nilikuwa napiga naye interview, tulikuwa tunapiga story ya vitu vingi sana, na asanteni, muendelee kuifuatilia, msiache kulike, msiache kucomment, msiache kutufollow, msiache kusubscribe kwenye channel zetu, au sio bwana? Hii hapa inapanda tena kwenye channel ya KazikaziTV, kwa hiyo nenda pale utaendelea kuenjoy, au sio bwana? Na tutaendelea kupiga story as siku zinavyozidi kwenda, matukio na kila kitu, au sio bwana? Kwa hiyo asanteni sana, we love you so much.